Na hiyo kwingineko, leo kikosi cha ASEC Mimosas rasmi kabisa imemuaga mchezaji wao nyota Azizi Stephane Azizi Ki ambaye amehudumu katika misimu miwili pale ndani ya ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire na amefanikiwa kutoa mataji back to back mara mbili, na msimu huu pia ametoa ubingwa tena wakifanya vizuri kweli kweli. Kumbuka ASEC Mimosas ina makombe 28 sawa kabisa na Young Africans, ni magwiji hawa katika soka la Afrika kwa upande wa Cote d'Ivoire, na wamemuaga rasmi wakiwa wanasema kwamba wamemtakia kila la heri baada ya kumaliza mkataba wake wa miaka miwili ndani ya kikosi hicho. Hatimaye sasa ni ruksa kwenda katika kutafuta changamoto sehemu nyingine. Changamoto ni wapi? Azizi Ki Stephane anaenda kufuata changamoto ni wapi? Tayari kulikuwa kuna gumzo kwamba anatua Young Africans, na ndizo habari ambazo zipo mjini kwamba Yanga amekwisha malizana na Stephane Aziz Ki. Hivyo basi leo ameagwa rasmi na soon tutarajie kumuona Dar es Salaam, lakini pia soon tutarajie, bila shaka yupo mjini, lakini bado Yanga amekausha, hawataki kumuonyesha, lakini ni wazi kwamba ilikuwa inasemekana kwamba huenda akaonekana katika mechi ya fainali dhidi ya Wanamangushi Young Africans pale Arusha, lakini hatukumuona. Inawezekana bado anakamilisha taratibu za masuala ya Photoshop na vitu kama hivyo, wapige picha, wafanye kila kitu na mwisho wa siku waweze kumtambulisha. Ni usajili wa namna gani Young Africans? Kwa upande wa Yanga wametisha sana. Azizi Ki akiingia pale anaenda kuongeza nguvu katika michuano ya kimataifa. Wamemsajili pia Bernard Morrison, amrejesha nyumbani siku ya jana kama ulifuatilia, na hii ni dhahiri shairi kwamba sasa Young Africans wanaenda kuboresha kikosi chao. Unakuwa na Azizi Ki, unakuwa na Bernard Morrison, unakuwa na Kambole, alafu pale juu una mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, alafu hapa hii una Faisal Salum. What a squad bora sana kwa upande wa Young Africans. Bado kuna nyota wengine wanaendelea kutajwa tajwa kwa upande wa Yanga, huenda wakafanya usajili mkubwa sana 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 msimu huu tukaona wakafika mbali sana. Unapokuwa na Stephane Azizi Ki anacheza pale juu, una Bernard Morrison, una kina Moloko, alafu pale juu una Fiston Mayele au Faisal, au una mtaalam kama huyu Lazarus Kambole. Yanga wanaweza wakafika mbali sana. Unaweza ukaona hata hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama watakuwa na commitment uwanjani, kama watakuwa na kila kitu uwanjani. Welcome Azizi Ki, karibu sana Tanzania. Bila shaka ni taifa ambalo utavutiwa, utaenjoy kwa sababu tuna kila kitu. Huku ndo kuna Royal Tour, bila shaka utaenjoy kweli. Yes, hayo ndio yale ambayo yameendelea kuchomoza kwa siku ya hapa leo. Hii ni Mfalme wa Soka, endelea kusubscribe, kulike, share kile ambacho kinaendelea, tutakwenda kujuza papo kwa papo.